Now, relief food, which was distributed by Makueni County government earlier this year to primary schools, is now at the center of controversy after several schools alleged that part of the consignment was contaminated and not fit for human consumption. The 10,600 bags of maize and 2,700 bags of beans procured in July at a cost of 87 million Kenya shillings were an emergency intervention meant to cushion more than 240,000 pupils against hunger following a prolonged drought that has hit the area. A spot check in several schools revealed that several bags of maize had molds. Kiamutimba Primary School head Samuel Mulwa claimed that the food was not fit for human consumption.
Makueni. Our worry is aflatoxin that could have come with the maize. Then we also have another worry because aflatoxin is a fungus that exists in the air. Wakati hii mahindi inapoenda kule kwa mashule, tutaweza kuhakikisha kwamba wale maofisa wetu wa public health wameangalia jinsi chakula imewekwa na jinsi kabla itumike waendelee kupima kila wakati.
Watoto wetu hawatakula hiyo chakula. Kwa hivyo tunauliza mwenye alituletea hiyo mahindi, kwa nini akaleta mahindi na si angefuatilia aone? Hatukukuwa na mtu wa kumonitor and evaluation. Kwa hivyo tunaomba county, serikali ya county ikuje ichukue mahindi, ikiwezekana leo ama kesho warudishe, tuletewe mahindi ingine. Kama hakuna tutakaa.
Tangu wakati huo mahindi yaliletwa, tuliona hayo mahindi sio nzuri kwa kutumiwa. Kwa hivyo tumewaambia wachukue mahindi watoe hapa kwa sababu ni sio nzuri kwa watoto.
We cannot take the food until we are given a report. And if there is no report of the food, the best thing is the food to be taken, so that the parents cannot be seeing if the food here, they are saying their children cannot eat when it is not, they have not been given the report.